Mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Gabriel Makalla leo amekagua ujenzi wa kituo cha afya Ilembo na kuwataka wakandarasi kutumia shilingi milioni 400 zilizotolewa na serikali kukamilisha ujenzi ifikapo Mei 30 mwaka huu. Amesema serikali imetoa bilioni 1.7 kujenga na kukarabati vituo vya Ilembo milioni 400, Santilia milioni 400 na Ikuka milioni 800. Amesema anamshukuru Rais Magufuli kwa kuboresha sekta ya afya nchini.
Lazima tumshukuru Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli kwa kuiona Ilembo na kutoa maelekezo ya kutupatia pesa. Lazima tumshukuru Waziri wa TAMISEMI na Waziri wa Afya kwa kuiona Ilembo. Inabidi tumshukuru pia mbunge wetu kwa kutusemea bungeni na serikali ikaamini kwamba wananchi wa Ilembo wanahitaji msaada. Mimi siwezi kujipongeza. Kazi yangu ndo hiyo, napita sasa kuona. Maana mimi ndo kiongozi wa shughuli zote za serikali katika mkoa huu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba nimefurahi, nimeona kazi zinaendelea, lakini la kwanza lazima tuthamini heshima tuliyopewa. Kwa nini hakupelekewa kata zingine? Tanzania ni kubwa. Mkoa huu una kata 174. Kwa nini hakupeleka kata zingine? Wameleta Ilembo. Sasa namna ya kuunga mkono uamuzi huo na heshima hiyo ni sisi wananchi kujitolea kwa hali na mali kuhakikisha kwamba kituo hiki kinakamilika tarehe 30 mwezi wa 5. Serikali tayari imeleta fedha katika halmashauri yenu ya Mbeya vijijini, kituo cha Ilembo milioni 620, maana yake milioni 400 na vifaa tiba milioni 220 kwa ajili yenu. Santilia, naambiwa kwamba nilikuwa natafuta kwa nini inaitwa Santilia. Kumbe Wajerumani walipokuja walikuwa wanaita Central Area. Nyie kwa kikwenu mkasema kumbe ilikuwa wale wazungu walikuwa wanaita Central Area. Pale ndo watu walikuwa wanalipishwa kodi, wanafanya makusanyo hapo Santilia. Sasa sisi bwana Mwago na tukafika sema Central Area Santilia. Ilembo oye! Mbeya oye! Santilia nao milioni 500 na milioni 220 kwa ajili ya vifaa tiba. Ikukwa milioni 800 na milioni 220. Hela ni nyingi. Kwa hiyo kwa ujenzi tu bilioni 1.7 mnaletewa nyinyi wananchi wa Mbeya vijijini. Piga makofi. Alafu kuna watu hapo wanasema ukiulizwa serikali hii iliyoko madarakani imefanya mambo gani, hamuyaoni. Na kituo hiki cha afya ukienda kutibiwa utaulizwa wewe chama gani? Ni kwa wananchi wote wa Ilembo. Kwa hiyo nawataka bila kujali itikadi zenu, wote twendeni tukashiriki shughuli za kuhakikisha kituo cha afya kinakamilika. Nilisema kwamba kazi ya mbunge niyo kuwasemea wananchi wake. Sisi tumepata, katusemea, viongozi wameona, tumesema, imekubalika. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, mimi nakushukuru sana. Endelea kupambana. Kwa hiyo leo hapa tutakuwa na jengo Jipya kubwa la upasuaji. Yule anaouliza upasuaji mdogo, si ndio ulionekana haufai? Tulete upasuaji mkubwa. Manake wataalamu wanaweza kuwa wapo, lakini vifaa vyenyewe sasa vya kufanyia hiyo kazi. Kwa hiyo ndio maana tumeona subirini mpaka mwezi wa 5 tarehe 30 upasuaji mkubwa hapa. Hakuna foleni ya kwenda Mbeya mjini, ni hapa hapa. Maabara kubwa nzuri ya kisasa inajengwa, kwamba sijui nikapime wapi, sijui kama hivi unatoka na vipimo vyako mpaka huku ufike kule vikapime, shida zote zitaishia hapa. Nyumba ya mganga inajengwa pale ya kutosha, akae na familia yake atuhudumie, sio tu useme mganga wetu anakaa nje ya kituo, atakaa hapa hapa. Sio vizuri sana. Lakini kunajengwa mochwari. Maana mochwari kusifia sana sio vizuri. Lakini hata mtu akifa awe basi na heshima yake. Sio tunasema pale pamejaa, mtu anakaa na maiti yake nyumbani. Kwa hiyo pale kutakuwa na uwezo wa kuwahifadhi ndugu zetu 6 kwa wakati mmoja. Jokofu linawekwa pale, ukae na maiti yako pale, inashughulikiwa, mnachukua tu mnaenda kuaga. Kwa hiyo jengo lile litakuwa na jokofu la kuhifadhi, na hata ikitokea mtu kwamba tunataka kujua mwili huu wa marehemu amekufa kwa ajili ya nini, kwa hiyo uchunguzi wake utafanyia pale mochwari na kupata majibu hapa hapa, sio kule mkoani. Wodi ya wazazi inajengwa. Kwa hiyo nimemuuliza DMO, amesema ikijengwa ile tutakuwa na uwezo wa wazazi kulazwa mpaka 50, watu wengi. Kwa hiyo na ingine tutabadilisha, anasema kwa sababu majengo mengine tutakuwa na wodi ya watoto. Kwa hiyo kwa kweli mpaka utoke hapa kwenda mjini, yani sijui itokee nini, lakini mambo mengi yatamalizika katika kituo hiki kikubwa cha afya. Kwa hiyo wodi ya watoto nyingine itakarabatiwa, mfumo wa kuchukua maji, tuwe na maji pale, mbali ya matatizo ya maji yaliyopo nitasema baadaye, lakini angalau namna ya kukusanya maji ya kuweza kutumika pale hospitalini imewekwa, si kuchoma taka, kila kitu. Kwa hiyo Mungu atupe nini? Mambo haya yangepelekwa kata nyingine, lakini yameletwa katika kata yetu. Kwa hiyo mimi niwaombe wananchi tushirikiane. Leo nimesikia nikauliza changamoto nini? Wanasema mawe ni mbali sana, kokoto. Nikasema kule mawe nani wanafukua? Wapo vijana. Nikaambia tuna hela zipo. Kuna watu wengine wanalilia hela hawana. Sisi tuwaambie serikali kwamba jamani, tunashindwa kujenga kwa sababu ya kokoto, kwa sababu ya mawe. Kweli? Hapana, nimewaagiza lazima tuchangamke. Tuko tayari kuona tunahamasisha vijana wetu, na nyie halmashauri oneni namna ya kuhamasisha hao vijana wakapiga kambi kule, wafukue mawe ya kutosha tu yabebe. Vijana tunao hapa, kwani si hela ya maji tu ya kukaa huko kushinda kidogo, wapate ndio kujitolea kwenyewe, lakini na wenyewe tunawaangalia. Sitaki kusikia tatizo la mawe, lazima tulipatie ufumbuzi. Fundi ameniambia pale, tukiwahi sasa hivi tupambane, tuwahi kabla ya mvua, ile misingi yote iwe imekamilika. Mvua ikianza kunyesha, si tunajenga tu tofali. Sasa nataka kusikia baada ya kuondoka, utaratibu uwekwe wa kupatikana mawe kwa haraka, wa kupatikana kokoto. Mshirikisheni na mbunge, halmashauri msiwe nyuma, msiziangalie tu hizo hela, na nyinyi mnaangalia mnafanyaje.
Fanya haraka mwanangu, usije ukachelewa shule.
Mama, maziwa yangu hapo wapi?
Kwani hujayachukua?
Eh?
Mme wangu, nani kanywa maziwa ya mtoto?
Maziwa?
Ha? Hii nini tena jamani?
Wapi wapi?
Ah, maziwa yangu.
Ah, mme wangu, si bora ungesema tukanunua mengi.
Sasa mtoto atakunywa nini tena jamani?
Mke wangu, hata mimi napenda maziwa ya Asas. Ongeza idadi.
Maziwa, maziwa.
Haya, shule, shule.
Tumia Asas, maziwa halisi ya ng'ombe kwa furaha na afya bora ya familia yako.